Nothing. I am fearfully and wonderfully. Hiyo ingine ni yako. But me, I am fearfully. Accept yourself and God will allow others to accept you.
Jikubali mwenyewe na Mungu ataruhusu watu wengine wakukubali.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana na lipewe.
Say rebellion out.
Rebellion,
Immorality out.
morality,
Murmuring and complaining out. Delay out. Anger out. Jealousy out. Rebellion out. Favor. Welcome. Glory. Welcome. Anointing. Welcome. Double honor. Welcome. Victory. Welcome. In Jesus' name. I receive. Amen. Lift up your hand and pray for me. Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
we believe in your word that you have given us power and authority to bring down powers of darkness.
tunaamini kwa neno lako, jinsi umetupa uwezo na mamlaka kuleta chini nguvu za leo.
Today, we pull down the spirit of jealousy and the spirit of anger and the spirit of delay and the spirit of rebellion and the spirit of murmuring and the spirit of complaining and the spirit of stagnation and delay.
Tunaangusha roho ya wivu na roho ya hasira na roho ya kuchelewa na roho ya uasi na roho ya kunung'unika na roho ya kulalamika na roho ya kukwama.
They are not our portion.
Sio sehemu yetu.
2026, release honor, favor, double, double grace upon your people.
Mwaka wa 2000, achilia heshima, kibali maradufu, neema ya
In the name of Jesus, I bless them with a priesthood blessing.
kwa jina la Yesu. Na wabariki na baraka.
May they operate as kings and priests.
Mfanye kazi kama kuhani,
Operate as a king and a priest.
fanya kazi kama mfalme, kama kuhani, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Baba, hatutoki hapa, hatuendi mbali bila baraka zako. Wacha baraka zako ziandamane nasi kwa hii mwaka wa 2026. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Basi wapendwa, siku ya leo ni siku pia ya ku renew maagano yetu na Mungu. Baada ya maombi ya kufunga, we renew our covenant too. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 11 verse 23,
Mwanzo 11 mstari wa 23.
The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took the bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me."
Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
So, the reason why we celebrate the Lord's table,
Sababu ya kusherehekea meza ya Bwana
or we partake of it, number one, it is we remind ourselves of the death of Jesus Christ for us.
au kushiriki, ya kwanza, kujikumbusha sisi wenyewe kuhusu kifo cha Yesu.
Christ died for our sins
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akamwaga damu.
and he shed blood. It is a symbol that we are believers and we believe in the death and the resurrection of Jesus.
Ni ishara ya kwamba sisi ni waamini na tunaamini katika kifo na ufufuo wa Yesu.
We remember that God has raised him above.
Nakumbuka ya kwamba Yesu amemuinua juu.
God has raised Jesus above.
Mungu ameinua Yesu juu.
Now he's sitting at the right hand of God and is praying for us.
Sasa amekaa kuume kwa Mungu anatuombea.
We remember his death by remembering the covenant, the new covenant.
Tunakumbuka kifo chake kwa agano jipya.
Verse 25 says, in the same way, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant in my blood. Drink this in remembrance of me."
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo.
Who qualifies to take the Lord's table?
Nani anastahili kula meza ya Bwana?
All those who have believed Jesus as their personal Savior.
Wale wote ambao wameamini Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
In this level, do you have anyone want to give his life to Jesus today?
Katika kiwango hiki, kuna yeyote anataka kutoa maisha yake kwa Yesu leo?
Lift up your hands, I pray for you.
Nyosha mkono wako tukakuombee.
You are here and you're not saved, and you want to get saved so that you can partake in the Lord's table.
Uko hapa haujaokoka na unataka kuokoka ili ushiriki meza ya Bwana, nyosha mkono wako.
Lift up your hands. You want to get saved.
Unataka kuokoka?
If all of us we are saved, let us repeat this prayer.
Kama sisi sote tumeokoka, basi rudia maombi haya.
Say, Lord Jesus, today, as I partake in the Lord's table, I believe that you died for me and you have resurrected, and I am a member of the new covenant.
Sema, Bwana Yesu,
Forgive me all my sins and help me to overcome any failure. I know when I confess my sins today, you are willing and you are able to cleanse me all from all these sins. Thank you for forgiving me so that I may partake in the Lord's table. Just go before the Lord. Thank you for the forgiveness of the sins. Shalababa. Thank you for forgiving me, Lord. Thank you for sanctifying me. Thank you, Jesus. Lord, we worship and we bless you. Love you, Jesus, and we honor you. Thank you, Jesus. Lord, we worship you. Hallelujah. We thank you. Hallelujah. Jesus, we love you. Hallelujah. Father, we thank you for that confession moment.
Baba, tunakushukuru kwa kipindi hicho cha kukiri.
Thank you, Jesus,
Asante Yesu
for this time.
wakati huu.
Every covenant of blood,
Kila agano ya damu,
the covenant of circumcision,
agano ya tohara,
the covenant of burying the dead,
agano ya kuzika wafu,
the covenant of newborn children,
agano ya watoto kuzaliwa,
any animal that was slaughtered on my name or in my generation,
wanyama wote waliochinjwa kwa jina langu au kwa kizazi changu,
I silence those altars
na nyamazisha zile madhabahu
and I Patricia, Harriet to help me, and Tyler to come help me, and other people come help me. As we sing Sioshwi.
Sioshwi dhambi zangu, ila damu yake Yesu. Zapendeze Yesu, damu ni safi sina, ila damu yake Yesu. Wala
Let me bless the cup and bless the bread. Father, I bless this bread and this cup, the anointing of declaration. It is just a cup of a simple juice, but we turn it into the blood of Jesus by prayer. And we turn this in the body of Christ by prayer. Lord, as we partake in this cup and this bread, may the new covenant manifest in our lives. And may we also operate in double harvest in 2026. May you unite us and bind us together with cords of love that can never be broken. May we forgive one another and may work together as a family in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, as which is for you. Do this in remembrance of me." Father, in the name of Jesus, this is the bread that you have given us today to partake in your remembrance, a symbol of your body. As we partake on it, our body is refreshed and our spirit is enlightened. May this experience bring healing in our body and in our spirit. In Jesus' name we pray. In the same way, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant in my blood. Drink it in remembrance of me. And this cup is a new covenant in my blood. Whenever you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Father, in the same note, this is a cup. Father, we turn this cup into the blood of Jesus. By faith, as we drink this blood, it speaks better things in our lives. It breaks other evil covenants. It silences covenants of generations and helps us to partake in the blessings of the new covenant. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we partake of it. She's working with me today in Jesus' name. Anoint our singers as they sing. Lord, may double portion of the anointing be upon them in the name of Jesus Christ. Lord, I declare double portion, double portion. Father, in Jesus' name, may the grace of ministry rest upon these ones today as they serve together with me. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray.
Asifiwe. This is double anointing, eh? Double. Our theme verse is from 1 John 2:27. The anointing you receive from him remains in you. May this anointing remain in you.
Upako huu ukakae ndani mwako,
May you not lose the anointing again.
usipoteze upako tena,
May it remain in your life.
na isalie maishani mwako.
May the double anointing remain in your life.
Upako maradufu ikadumu maishani mwako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Say, I receive the double portion of the anointing of God. It remains in me. And you do not need anyone else to teach you, but his anointing teaches you all things. So there are mysteries.
Kuna siri,
Just add here. Yeah, just add. Let's use this one. It is the same. The children were there. There are mysteries that you will understand when you receive the anointing.
kuna siri ambazo utaelewa ukipokea upako.
Now listen to me.
Nisikize.
David did not know that he has the grace to kill giants
Daudi hakutambua ya kwamba alikuwa na neema ya kuua majitu
until he was anointed.
mpaka wakati alipakwa mafuta.
Today, God will teach you to kill giants.
Leo Mungu atakufundisha kuua majitu.
Am I in the right church? David did not know that he is a killer of.
Daudi hakujua ya kwamba yeye ni muua majitu.
Hallelujah.
Haleluya.
He thought he is a shepherd. A shepherd.
Alijua tu yeye ni mchungaji wa kondoo.
Wengine wao unafikiri wewe ni mwalimu tu wa sekondari. Wewe unafikiri wewe ni mama Diana ama mama Michael. But as you receive this anointing, there are some giants in your family you will slay. One of the giants is the giant of poverty.
Mojawapo ya majitu ni jitu la umaskini.
You are going to receive an anointing that will make you destroy poverty in your generation.
Unaenda kupokea upako ambaye itaharibu umaskini katika kizazi chako.
Another giant is the giant of premature death.
Kitu lingine ni vifo vya mapema.
That giant must be destroyed by this anointing.
Hilo jitu sharti liangamishwe na upako huu.
Then some people will receive enablement.
Watu wengine watapokea uweza.
Enablement.
Uweza.
That enablement will help you heal the sick.
Hiyo uweza itakusababisha kuponya wagonjwa,
Raise the dead.
uinue waliokufa.
Am I in the right church? You don't believe it.
Hauamini?
So you will be turned into a new person.
Utabadilishwa uwe kiumbe kipya.
And some of you will be priests and kings.
Wengine mtakuwa makuhani na wafalme.
You will be a priest and you also be a king.
Utakuwa kuhani na utakuwa mfalme,
And your home will be a royal home.
na makao yako yatakuwa ni
And you raise kings in your house.
na utainua wafalme kwa nyumba,
And you raise princes in your house.
utainua wafalme pia kwa nyumba,
Because you bear the kingly grace.
maana umebeba neema ya kifalme.
This anointing will turn you to be a new person.
Upako huu itakubadilisha kuwa mtu mpya.
Some of us will begin to prophesy.
Watu wengine wataanza kutoa unabii.
Utaenda kwa ushirika utatoa nabii. Utaenda kwa maombi utatoa nabii. Utaenda kwa shule utatoa neno la hekima. Utaoperate katika wavelength ya double harvest. Inua mikono yako, sema, Lord Jesus, as I receive your Ministry. So that one helps you to operate in corporate grace.
Tena
But it is Jerusalem that gives you grace for other nations.
Yerusalemu nakupa neema kwa mataifa mengine.
So those who want to serve, they are the bishop, you have my blessing.
Wale ambao wanatumikia askofu, basi una baraka zangu.
May you go and excel and shine.
Nenda na mkaangaze,
May you serve there and may the Lord lift you.
tumike pale na Mungu awainue.
I have sent you as a priest from this house.
Na watuma kama kuhani,
Go in my anointing, and may favor be with you, and go with my blessing.
enenda kwa kibali changu, na nenda na baraka zangu.
Kwa Kiswahili, kwa Kizungu, kwa Kiswahili inaikujii vizuri. Haleluya. Inasema roho, si upako. Nipatie kwa Kizungu. Tusimame. As for you, the anointing you have received will remain in you. Say amen. His anointing will teach you all things. And that anointing is real. It is not counterfeit. It has results. See, I've seen results here. It has results. And also, there is no counterfeit anointing that will interfere with this one. Hakuna ile ya ukora. Ile ya ukora hii inaenda kuifyeka. Inafyeka ile ya ukora yote. Yeyote atakukujia na upako fake, hiyo yako itainuka na itang'oa. Sema amen. Just as you are taught, as it has taught you, remain in him. Remain anointed. Remain in prayer.
Amen.
Remain in fasting. Remain blessed. Now, in the name of Jesus, I confirm this anointing to you.
Sasa kwa jina la Yesu nathibitisha upako huu kwenu.
May you go and be blessed.
Enenda na mbarikiwe.
May you go and excel.
Enenda na mbarikiwe.
May you operate in a new effect.
Fanya kazi
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
And the church say amen.
Kanisa sema amina.
Say, I am anointed. I am anointed. Put hands together for Jesus. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wetu tunakushukuru. Huu ni mwaka mpya wa 2026 na Mungu ametupatia neno. Neno la mwaka huu ni double harvest, mavuno maradufu. Zakaria sura yake ya 9 mstari wa 12. Na nataka kuambia wapendwa kwamba Mungu anatuma neno, hilo neno linafanya kazi. Kwa hivyo wakati wote ambapo unatazama kipindi hiki ujue kwamba neno letu la mwaka huu ni mavuno maradufu. Ombea mavuno maradufu, dai mavuno maradufu katika maisha yako. Lakini leo hii tumekuwa tukiongea kuhusu watu ambao wana maroho ambazo zimeleta maisha yao ikakuwa maisha ambayo haimpendezi Mungu. Tumeongelea roho, aina za roho 7. Hizi maroho ambazo zinafanya watu hawaheshimiki na pia wanapoteza baraka zao. Nikasema mambo haya yanaweza tu kuondoka kwa maombi na kufunga. Sio mambo rahisi. Jambo la kwanza tumeongelelea ni hasira. Hasira sio rahisi iondoke. Lazima uombe na utubu na uing'oe. Hasira ilifanya Musa hakufika Canaan. Tunaweza kuongelea mambo ya jealous, wivu. Ilifanya Cain akamua Abel katika kitabu cha Genesis 4:19. Tukaongelea maneno ya rebellion, maasi. Tunaona watu wengi walioasi kwenye Biblia waliumia, kina Kora, mtoto wa Daudi aliasi akaumia, na watu wengi waliumia kwa sababu ya kuasi. Kwa hivyo mambo haya yaondoki tu. Pia kuna rejection, kuna watu wanaumia kwa sababu ya rejection, kuna watu wanaumia kwa sababu wana delay katika maisha yao, na pia kuna watu wanaumia kwa sababu ya roho ya murmuring and complaining. Haya ni mambo ambayo usipoyashughulikia yatafanya maisha yako yawe magumu sana na yawe yasiyompendeza Mungu. Na jambo lingine ambalo haliendi haraka Ni roho ya usherati, uzinzi. Haiondoki haraka. Imefanya watu wengi kupoteza nyumba yao, hata kufa kwa sababu ya roho ya uzinzi. Kwa hivyo mwaka huu tunashughulikia hizo roho. Kwa hivyo hizo roho tukishughulikia, tutaweza kutembea katika mavuno maradufu. Mungu akubariki sana. Tufuate kwenye programu hii. Tembelea kanisa letu hapa Bukembe Deliverance Church. You can visit us. We are on the highway from Webuye to Bungoma. We are in Bungoma County. We love you so much. And if you are watching me and you are not giving your life to Jesus, haujaokoka. Mambo haya hautayapokea kama hujaokoka. Na ningependa niweze kukuombea. Kama hujaokoka, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu na uniokoe. Baba, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ifute kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Sema amen. Baba, nakushukuru kwa hiyo ombi walioiomba, uwatembelee na uwabariki, waelekeze makanisani. Bariki taifa la Kenya, bariki Bungoma County, Kakamega County, bariki kaunti zetu 47 na bariki watumishi wa Mungu. Tunaombea pia Pendo TV ibarikiwe na director wao. Asante kwa kanisa la Ukombozi. Tunakushukuru na tunakuinua Yesu, maana umetenda. Kwa jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Unaweza pia kuungana nasi kwenye Mikutano ya Crusade. Inaanza tarehe 13 mwezi huu ikiendelea hadi mwezi wa 5. Mungu awabariki sana, Mungu awainue. Mungu awabariki. Amen. Amen.